Kabisa, inakuwaje?
Safi, vibe la Tanzania unalionaje kwa ujumla?
Vibe la Tanzania ni kubwa kwa sababu kwanza mimi nina vibe kubwa kwa sababu na imani kabisa na timu ya taifa. Yaani hata hii michuano inaenda kuanza nilikuwa na imani kabisa, naamini kwamba Tanzania sisi lazima tutafika mbele. Tutafika mbali, tunachukua hili kombe kwa sababu ukiangalia ligi yetu ni bora katika ligi tano bora Afrika, ligi yetu ipo. Kwa hiyo wachezaji wa ndani kwa ubora huu tulionao, sidhani Afrika kama kuna timu nyingi ambazo zina ubora kama wa kwetu. Hapa labda mtu ambaye tunaweza tukasumbuana naye mpira utakuwa mgumu, labda Waarabu. Waarabu wenyewe sisi tunawamudu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama timu ikiendelea kucheza hivi ni wazi kabisa tunaweza tukachukua kikombe hichi.
Kiujumla umeionaje mechi ya leo?
Mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu Mauritania walikuwa wanaamini kabisa hii ndio mechi yao ya kujitetea, kwa sababu mchezo wa kwanza walisuluhu nafikiri dhidi ya Afrika Kati. Kwa hiyo leo walikuwa wanakuja, yani lazima wapate point. Na sisi tulikuwa tunaangalia huo mchezo kama kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu, ilikuwa lazima tushinde mechi ya leo. Timu ilikuwa kwenye mazingira magumu, lakini kutoka kwenye mazingira magumu tunapata ushindi. Maana yake ni nini? Ni wazi kwamba timu inaweza kucheza kwenye mazingira yote, kwenye mazingira magumu, lakini pia kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Leo mchezo ulikuwa mgumu, lakini wachezaji wetu wameonyesha ukubwa, tumeweza kushinda.
Ukiangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, watu wengi walikuwa wanasema kwamba Kagoma anaweza akapewa kadi nyekundu. Wewe umelionaje?
Kwangu mimi leo mchezaji wangu bora alocheza vizuri Kapombe. Kapombe amecheza mpira mkubwa mpaka watu wanabaki tunashangaa, huyu jamaa wanaosemaga mzee, uzee wake uko wapi? Kwa sababu huyu jamaa wa timu ya taifa ni kijana kabisa. Unaweza kukuta kumbe mazingira ndio yanafanya mtu aonekane mzee.
Ila akiwa huku
Ushaelewa?
kwa akiwa upande wa pili mzee.
Akiwa timu ya taifa Kapombe mbona ni kijana kabisa. Yaani ni mchezaji anatumia nguvu lakini pia anatumia akili. Cross zake nyingi alikuwa anatoa, anasema leo Sopo alikuwa kwenye mchezo mzuri. Nafikiri kama angekuwa Sopo kwenye umakini, leo tungekuwa tunashinda hata magoli 4 kutoka kwa Kapombe. Kwa hiyo Kapombe leo amecheza vizuri bila kuwasahau viungo wangu wa Mudathir Yahya, Yusuf Kagoma, japo leo hakuwa kwenye mchezo mzuri. Hauwezi kuwa kila siku uko form. Na staili ya uchezaji wa Kagoma ili angae lazima apige vibuti. Kwa hiyo mimi nafikiri ubora wa Kagoma upo kwenye vibuti, ubora wa Kapombe anafanya sana build up. Anaanzia chini kwenda mbele, anashambulia, anapiga sana cross. Kwa hiyo mimi naamini leo Kapombe ameionyesha Tanzania kwamba yeye ni mtu aina gani. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumefurahi, hususan Watanzania wazalendo. Wale waliojificha majumbani, wasioiamini timu ya taifa, wawai, nafasi bado zipo. Tuisupport timu ya taifa.
Shukrani sana.
Tukio la mwisho, Shomari Kapombe na Shabalala walivyokuwa wanashangilia goli, walishangilia kwa pamoja, ili watu wanasema kwamba wanaagana hawa wachezaji. Na wewe umesema kwamba Shomari Kapombe akiwa timu ya taifa anakuwa kijana, kwa hiyo akiwa kwenye kilabu chake anakuwa mzee.
Kwa mujibu ya maneno ya watu, mimi nawaheshimu wachezaji wa Tanzania. Kapombe ni mchezaji kijana, sema mazingira yake yanayokuaga pengine ndio yanaonesha kama awe mzee, lakini Kapombe ni moja kati ya mabeki bora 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 zaidi kwangu mimi kwa nchi hii kutoka nimeanza kushabikia boli. Namba 2 bora ni Kapombe na Shadrack Nsajigwa Fuso. Hawa ndo watu ambao wanashika namba 1 kwa hii nchi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Kapombe ni mchezaji bado mzuri na ni kijana.
Wanasema Yanga mnachukua wachezaji waende wakale pension, yani wamesha muda wao umekwisha.
Hakuna mchezaji ambao muda umekwisha, sema mazingira wewe umejiwekaje. Ya, yule mchezaji Zimbwe si amekuja Yanga. Ata perform kama anavyo perform timu ya taifa. Anamwaga jasho kwenye timu ya taifa, taifa linafanikiwa. Hata Yanga atakuja kumwaga jasho, Yanga itafanikiwa vile vile. Hawa ni wachezaji wazuri. Sema sisi wa Tanzania tuna moyo wa kuwachoka wachezaji. Ukimchoka mchezaji unaona kama amezeeka, unamwangalia sura yake kama mzee, lakini kumbe mtu umri wake bado unaruhusu kabisa kucheza. Kwa hiyo
Wanasema hamna mchezaji leo kutoka upande wa pili akaja kwenu akafanya vizuri zaidi, wakiwa na research za kina wakitolea baadhi ya wachezaji waliotoka huko wakaja huko hawajafanya vizuri zaidi.
tusiende mbali, Chama ametoka Simba amekuja kucheza Yanga, mbona kafanya vizuri? Kafanya vizuri
Wanasema hakuwa kwenye ile piki yake ambayo tunamjua kama Chama kwa jina la Chama.
kachukua makombe mangapi Chama? Chama amechukua makombe karibia yote Yanga Afrika msimu 5. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama Chama ni mchezaji mzuri. Na alicheza vizuri na amefanikiwa, tulichomletea tumefanikiwa. Hata Kapombe, nani huyu Zimbwe tulichomletea atafanikiwa. Nafikiri Watanzania wengi wana maoni. Kwangu mimi leo ni hayo. Endeleeni na mwanangu hapa meneja.